بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الإيمان إخراج بعض العصاة من النار برحمة الله بغير شفاعة واتساع الجنة عن أهلها. Kuwatoa baadhi ya wenye kuasi, kuwatoa motoni au kutolewa baadhi ya wenye kuasi motoni kwa rahma za Allah bila ya shafaa. Ikhraju baadhi al-usati minan nar birahmatillahi bighairi shafaa, kutolewa baadhi ya watu wenye kumwasi Allah, kutolewa motoni kwa rahma za Allah bila ya shafaa. Wattisa'u aljannati an ahliha, na upana wa pepo kwa watu wake, watu hao wa peponi. Qala Sheikh al-Islam rahimahullah, wa yukhriju Allahu minan nari aqwaman bighairi shafaa, Allah atawatoa motoni watu bila ya shafaa. Allah azza wa jalla atawatoa motoni watu fulani bighairi shafaa, bila shafaa yoyote, bal bifadlihi wa rahmatihi, bali atawatoa kwa fadla zake na rahma zake. Jana tulisoma mlango unaoelezea shafaat, shafaa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, zile ambazo zitamhusu yeye, lakini pia na shafaa nyingine tano ambazo atashirikiana nao wengine katika malaika na watu wema na mitume wengine. Leo Sheikh al-Islam rahimahullah anasema wayukhriju Allahu minan nari aqwaman bighairi shafa'a bal bifadlihi wa rahmatihi, Allah atawatoa watu fulani motoni bila ya shafaa yoyote, bali atawatoa kwa fadhila zake na rehma zake. Wayabqa fil jannati fadlun amman dakhalaha min ahli dunya, itabakia katika pepo fadla kwa wale wenye kuingia peponi katika watu wa duniani. Wayabqa fil jannati fadlun amman dakhalaha min ahli an-nar, itabakia peponi fadla kwa wenye kuingia katika pepo hiyo katika watu wa duniani. Fayunshi'u Allahu laha aqwaman fayudkhiluhumul janna, Allah atawaumba watu wengine kisha atawaingiza peponi. Wa asnafu ma tadammanatuhu ad-daru al-akhirah min al-hisab wal-iqab wal-thawab wal-jannati wan-nar wa tafasilu dhalika madhkuratun fil kutubil munazzalati minas sama, sampuli ambazo nyumba ya akhira itazikusanya, sampuli ya mambo ambayo nyumba ya akhira itayakusanya, ambayo ni kuhesabiwa, adhabu, thawabu, pepo, moto, na upambanuzi wa hayo umetajwa katika vitabu vyenye kuteremshwa kutoka mbinguni. Wal atharu min alilmi alma'thuri anil anbiya, na athar kutoka katika ilmu iliyonukuliwa kutokana na mitume. Wa fil ilmi almawruthi an Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min dhalik ma yakfi wa yakfi, na katika ilmu iliyorithiwa kutokana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika hayo kuna ambayo yashfi, yanaponesha na yanatosheleza, katika vitabu vinavyoelezea mambo ya kuhesabiwa kwamba kuna hisabu, kuna adhabu, kuna pepo, kuna moto. Haya yametajwa katika vitabu vyote vilivyoteremshwa kutoka mbinguni, pia athari za mitume na pia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma yashfi wa yakfi faman ibtaghahu wajadahu, anayeyataka atayapata hayo katika vitabu hivyo. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, lamma dhakara Sheikh rahimahullah Anna min anwa'i ash-shafa'ati allati taqa'u bi'idhnillah ash-shafa'ata bi ikhraji ba'dhi man dakhalu an-nara minha. Sheikh rahimahullah alipotaja sampuli za shafaa, katika sampuli za shafaa ambazo zinatokea kwa idhni ya Allah ni shafaa hiyo ambayo watatolewa baadhi ya watu watakaoingia motoni. Dhakara huna anna al-khuruj min an-nar lahu sababun akharu ghayru ash-shafaa. Baada ya kutaja kwamba kuna shafaa hizo, hapa anataja kwamba kutoka motoni kuna sababu nyingine ambayo si shafaa, si shafaa ya mtume wala si shafaa ya yoyote. Kuna watu watatolewa motoni kwa sababu nyingine, wa huwa rahmatullahi subhanahu wa fadluhu wa ihsanuhu. Sababu hiyo itakayowatoa watu motoni ni rahma za Allah subhanahu wa ta'ala na fadla zake na ihsani yake. Fayukhriju minan nari min usati almuwahhidin man fi qalbihi adna mithqali habatin min iman. Allah atawatoa motoni katika wale wenye kuasi, watu wa maasiya, katika watu wa tauhid, atawatoa wale ambao katika mioyo yao, katika moyo wake kuna wizani mdogo wa tembe ya imani, kuna wizani mdogo wa imani, huyu atatolewa motoni kwa sababu ya imani hiyo alionayo. Fayukhriju minan nari min usati almuwahhidin man fi qalbihi adna mithqali habatin min iman. Allah atawatoa motoni katika wale watu wa maasiya, katika muwahidin waliokufa na tauhid, sio washirikina na makafiri, muwahidin ni watu wa maasi, walikuwa wakifanya maasi lakini wamekufa katika tauhidi, hawajafa katika shirki. Kwa hiyo hawa atawatoa wale ambao katika mioyo yao kuna wizani mdogo wa imani, atawatoa motoni awaingize peponi. Qala Allahu ta'ala, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamehe kufanyiwa ushirikina, lakini anasamehe dhambi iliyo chini ya ushirikina, anamsamehe anayemtaka. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hasamehe kufanyiwa ushirikina. Ina maana mtu akifa ni mshirikina, huyu hasamehewi katu, ni milele motoni. Lakini Allah anasamehe dhambi iliyo chini ya ushirikina kwa anayemtaka. وفي الحديث المتفق عليه يقول الله: شفعت الملائكة وشفع النبيون وشفع المؤمنون ولم يبق إلا أرحم الراحمين فيقبض قبضة من النار فيخرج منها قوما لم يعملوا خيرا قط. Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudsi anasema malaika wameomba shafaa, mitume wameomba shafaa, waumini wameomba shafaa, haikubakia isipokuwa arhamur rahimin, mwenye kurehemu wa wenye kurehemu watu. Fayaqbidu qablatan minan nar, atashika kitanga cha moto. Fayukhriju minha qauman lam ya'malu khairan qattu, atawatoa katika moto watu ambao hawajafanya kheri kabisa. Atawatoa katika moto watu ambao hawajafanya kheri kabisa, ndio hao waumini. Atawatoa kwa fadhila zake na rehma zake. Wa qawluhu wayabqa fil jannati fadlun ay muttasa'un amman dakhalaha min ahli dunya, itabakia katika pepo fadlun, yani nafasi kubwa kwa wenye kuingia peponi katika watu wa duniani. Lianna Allaha wasafaha bisaa, sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameisifu pepo kwa upana na ukunjufu. Faqala ardhuha as-samawati wal ardu, akasema upana wake pepo ni mbingu na ardhi. Idhan wayabqa fil fadli fadlun ay muttasa'un amman dakhalaha min ahli dunya, itabakia katika pepo Fadl yani muttasa, nafasi pana kwa wenye kuingia katika pepo katika watu wa duniani. Lianna Allaha wasafaha bisaa, sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameisifu pepo kwa huo upana na ukunjufu. Faqala ardhuha as-samawati wal ardu, upana wake ni mbingu na ardhi, upana wa pepo hiyo. Fayunshi'u Allahu ay yakhluqu wa yujidu aqwaman ay jama'atin fayudkhiluhumul jannata bifadlihi wa rahmatihi, Allah atawaumba watu. Fayunshi'u ay yakhluqu wa yujidu aqwaman ay jama'atin, Allah atawaumba watu wengine. Fayudkhiluhumul janna, atawaingiza peponi. Bifadlihi wa rahmatihi, kwa fadla zake na rahma zake. Lianna aljannata rahmatuhu yarhamu biha man yashau, sababu pepo ni rehma yake, pepo ni rehma ya Allah, anawarehemu anaowataka kwa kuwaingiza peponi. Wa amma an-naru fala yu'adhabu fiha illa man qamat alayhi hujjatuhu wa kadhaba rusulahu, ama moto hataadhibiwa motoni isipokuwa yule ambaye hoja imeshamsimamia na akakadhibisha mitume wa Allah. Wa amma an-naru fala yu'adhabu fiha illa man qamat alayhi hujjatuhu wa kadhaba rusulahu, ama moto hataadhibiwa motoni isipokuwa yule ambaye hoja imesimama juu yake, tayari anajua kwamba kuna watu mitume wamekuja, mitume wameleta tauhidi, wakakataza ushirikina, anajua dawa kwamba imeenea. Huyu tayari hoja imesimama juu yake, ni lazima afanye amali njema, kwa sababu tayari ameshajua amali njema ni zipi, amali mbaya ni zipi. Wakadhaba rusulahu, na akawakadhibisha mitume wake. Hawa ndio watakaokwenda motoni, hao ambao tayari hoja imewasimamia na pia wamewakadhibisha mitume wa Allah azza wa jalla. Wa qawluhu wa asnafu ma tadhammanathu ad-daru al-akhirah ila akhir hadhihi al-ibara, kama dhakara rahimahullah ma dhakara min ahwali al-yawm al-akhir wa ma yajri fihi, kama alivyotaja Sheikh al-Islam rahimahullah, aliyoyataja katika hali na matukio ya siku ya mwisho, wa ma yajri fihi, na yatakayojiri katika siku hiyo. Ahala ala alkitabi wassunna fi ma'rifati tafasili albaqiya mimma lam yadhkuruhu. Ahala yani amegeuza, ameyageuza hayo kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallam, katika kujua tafasil za yaliyobakia katika mambo ambayo hajayataja, katika mambo ambayo ni katika mambo ya siku ya mwisho, siku ya kiyama, lakini hakuyataja, ameyafanyia tahwil wa Qur'ani na Sunna. Watu wasome Qur'ani, wasome hadithi za Mtume ili wajue yaliyobakia katika mambo ambayo hajayataja hapa Sheikh al-Islam. Lianna dhalika min ilmi al-ghaib alladhi la yu'rafu illa min tariqi al-wahy, kwa sababu hayo ni katika ilmu ya siri ya Allah ambayo hayajulikani isipokuwa kwa njia ya wahi. Lianna dhalika min ilmi al-ghaib alladhi la yu'rafu illa min tariqi al-wahy, sababu hayo ni katika ilmu ya siri ambayo la yu'rafu, hayajulikani illa kwa njia ya wahi. Al-imanu bil qadar wa bayanu ma yatadhammanuhu, kuamini qadar na kuwazi na kuweka wazi mambo ambayo qadar inayakusanya. Al-imanu bil qadar wa bayanu ma yatadhammanuhu, kuamini qadar, makadirio ya Allah, na pia bayana na kuweka wazi mambo ambayo qadar inayakusanya. Qala Sheikhul Islam rahimahullah, wa tu'minu al-firqatu an-najiyah ahlu sunnati wal jamaa bil qadari khairihi wa sharrihi. Wa tu'minu al-firqatu an-najiyah ahlu sunna au ahlu kwanini firqatu an-najiyah sio jawabu Watu'minu alfirqatu an-najiya ahlu sunnati wal jamaa, si ahli. Kwa nini? Badal, jazakallah khair. Watu'minu alfirqatu an-najiya ahlu sunnati wal jamaa bilqadari khairihi wa sharrihi, kinaamini kikundi kitakachosalimika na moto ambao ndio ahlu sunnati wal jamaa, kinaamini qadar, makadirio ya Allah, khairihi wa sharrihi, ya khairi yake na ya shari yake. Kila linalotokea la khairi tayari ni makadirio ya Allah, kila linalotokea la shari tayari hayo ni makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal imanu bil qadari ala darajataini, kuamini qadar kuna daraja mbili. Kullu darajatin tatadhammanu shay'aini, kila daraja moja inakusanya mambo mawili. Kuamini qadar kuna daraja mbili. Kullu darajatin tatadhammanu shay'aini, kila daraja moja inakusanya mambo mawili. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, al-qadaru masdaru qadartu shay'a idha ahattu bimiqdarihi. Qadar ni masdari ya qadartu shay'a idha ahattu bimiqdarihi, nitakapo kizungukia kile kiasi chake, inasemwa qadartu shay'a. Walmuradu bihi huna taalluqu ilmi llahi bilkainat wa iradatuhu laha azalan qabla wujudiha. Maana ya qadari hapa ni taalluqu ilmi llahi bilkainat, ni kufungamana ujuzi wa Allah bilkainat, kwa vitu vyote vyenye kuumbwa, wa iradatuhu laha, na kutaka kwake kwa vitu hivyo, azalan, tangu zamani, kabla wujudiha, kabla ya kuumbwa kwake. Kabla ya kuumbwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameshakadiria yatokee mambo haya yanayotokea. Hiyo ndiyo qadar, taalluqu ilmi llahi bilkainat wa iradatuhu laha azalan qabla wujudiha, ni kufungamana ujuzi wa Allah kwa vitu vyenye kuumbwa duniani na kutaka kwake vitu hivyo vitokee azalan. Ameviumba na amevikadiria na kuvijua na kuvitaka azalan, tangu zamani, kabla ya kuviumba. Fala hadithun illa waqad qaddarahu Allah, hakuna tukio lolote linalotokea isipokuwa tayari Allah amelikadiria. Ai sabaqa ilmuhu bihi wa taallaqat bihi iradatuhu, yani tayari umetangulia ujuzi wa jambo hilo. Wa taallaqat bihi iradatuhu, na kutaka kwake kumefungamana na jambo hilo. Wal imanu bil qadar huwa ahadu arkani al-imani sita, kuamini qadar ni moja katika nguzo za imani sita. Wa huwa al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi, ni kuamini qadar khairi yake na shari yake. Kila linalotokea la khairi na la shari tayari Allah ameshalikadiria litokee. وفي قول الشيخ رحمه الله وتؤمن الفرقة الناجية أهل السنة والجماعة بالقدر خيره وشره، kikundi kinachosalimika na moto ahlus sunna wal jamaa kinaamini qadar khairi yake na shari zake. Isharatun ila anna man lam yu'min bil qadar falaysa min ahli sunnati wal jamaa. Hii ni kuashiria kwamba asiyeamini qadar si katika ahlu sunnati wal jamaa. Asiyeamini qadar si katika ahlu sunnati wal jamaa. Wa hadha huwa muqtadha an-nusus, na hii ndiyo muktadha na madhumuni ya nususi hizo za Qur'ani na Sunna. Jambo la qadar liko katika Qur'ani, jambo la qadar liko katika hadithi sahih za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo asiyeamini qadar si katika ahlus sunnati wal jamaa, na wasioamini qadar wanaitwa al-qadariyya. Wapo hao wasioamini qadari ya Allah, pamoja na nususi hizo zipo katika Qur'an na Sunna, lakini hawaamini qadar, wale wanaitwa al-qadariyya, nufatul qadar. Allah asema inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, sisi kila kitu tumekiumba kwa makadirio. Lakini hivyo hivyo kuna baadhi ya watu waliopotea hawaamini makadirio hayo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Isharatun ila anna man lam yu'min bil qadar falaysa min ahli sunnati wal jamaa. Hii ni kuashiria kwamba asiyeamini qadar si katika ahli sunnati wal jamaa. Wa hadha huwa muqtada nusus, na hii ndiyo madhumuni ya nususi hizo, kama fi hadithi Jibrila hina saala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam anil iman, kama katika hadithi ya Jibril akhrajahu Muslimun, alipomuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu iman. Faqala al-imanu, Mtume akajibu al-imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Mtume alimjibu Jibril jawabu hili, imani ni kumwamini Allah na kuamini malaika wake na kuamini vitabu vyake na kuamini mitume wake na kuamini siku ya mwisho, siku ya kiyama, na kuamini qadar, kheri zake na shari zake. Kwa lazima kila Muislamu aamini nguzo hizi za imani sita. Faja'ala sallallahu alaihi wasallam al-iman bil qadar sadisa arkani al-iman. Mtume sallam akajalia kuamini qadar ni nguzo ya sita katika nguzo za iman. Faman ankarahu falaysa bimumin, mwenye kupinga jambo hili huyu si mu'min. Anayepinga jambo hili sio mu'min, kama lau lam yu'min bighairihi min arkani al-iman, kama kwamba hajaamini jambo jingine au nguzo nyingine katika nguzo ya imani. Nguzo yoyote katika nguzo hizi sita mtu asipoamini basi huu si Muislamu. Falaysa bimu'min, si Muislamu. Kama lam yu'min bighairihi min arkani al-iman, kama asivyoamini nguzo nyingine katika nguzo hizi za imani. Si kwamba ni kuamini qadar peke yake, ni kwamba asipoamini qadar basi si mu'min, lakini asipoamini vitabu vyake bado ni mu'min. Hapana, nguzo yoyote katika hizi nguzo sita asipoamini basi falaisa bimumin, huyu si muislamu. Wa qawluhu wal imanu bil qadari ala darajatayn ila akhirih, kuamini qadar kuna daraja mbili mpaka mwisho wa msemo huu. Qala wa dhakara ash-shaykh rahimahullah huna anna al-iman bil qadar yashtamilu ala arba'i maratiba hiya ijmalan kama yali. Kuamini qadar kuna kusanya daraja nne, kwa ujumla ni kama hivi zifuatavyo. Al-ula ilmu Allahi al-azali, ilmu Allahi al-azali bikulli shay, ni ujuzi wa Allah wa azal, kujua kila kitu, kwamba Allah anajua kila kitu tangu azal, kabla hajaviumba Allah subhanahu wa ta'ala anavijua vitu vyote. Kuamini qadar kuna kusanya hili. Lazima ukiamini qadar uamini ujuzi wa Allah wa azal wa kila kitu. Na mtu anayepinga qadar ni kwamba anapinga ilmu Allahi al-azali bikulli shay. Wa min dhalika ilmuhu bi a'mali al-ibadi qabla an ya'maluha, katika hayo ni ujuzi wa Allah kujua amali za watu kabla hawajazifanya. Ujuzi wa Allah wa azal ni kujua amali za watu kabla hawajazifanya, Allah anazijua amali hizo. Kwa kuamini qadar kuna kusanya jambo hili. Ukiamini qadar lazima uamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anajua amali za watu kabla hawajazifanya wenyewe. Athania, daraja ya pili, kitabatu dhalika fi lawhil mahfudh, ni kuandikwa hayo katika lawhil mahfudh. Baada ya Allah kuyajua, kisha ameandika hayo yote wanaofanya viumbe vyake, anayajua na ameyaandika katika lawhil mahfudh. Hii ni daraja pili ambayo lazima kuiamini, kitabatu dhalika fi lawhil mahfudh, kuyaandika hayo anayoyajua Allah katika lawhil mahfudh. Athalitha, mashi'atuhu ashamila wa qudratuhu tammatu likulli hadith, kutaka kwake kunakokusanya na uwezo wake uliokamilika wa kila tukio linalotokea. Mashi'atuhu shamila wa qudratuhu tammatu likulli hadithin, Kutaka kwake ambako kuna kusanya. Mtu hawezi kufanya jambo isipokuwa akitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tashaun illa an yasha Allahu rabbul alamin. Kwa ukiamini qadar, uamini pia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anataka yanayofanyika na watu hawezi wakayafanya mpaka ipite mashiatuhu ta'ala wa qudratuhu tamma likulli hadithin, na uwezo wake uliokamili, uwezo wa kila tukio linalotokea. Arabia, martaba ya nne, ijadu llahi likulli almakhluqat, ni kuumba kwa Allah vitu vyote vyenye kuumbwa. Ukiamini qadar, uamini pia kwamba Allah ameumba vitu vyote hivi vilivyoumbwa, wa annahu alkhaliqu, na kwamba yeye ndiye muumbaji pekee, wa ma siwahu makhluq, na kisichokuwa Allah ni chenye kuumbwa. Kila kisichokuwa Allah ni makhluq, ni chenye kuumbwa. Hadha mujmalu maratibil qadar, hii ndiyo jumla ya daraja hizi za qadar. Daraja hizi za qadar ni hizi nne. Alula, ilmu llahi alazali bikulli shay. Athaniya, kitabatu dhalika fi llawhi almahfudh. Athalitha, mashiatuhu shamila wa qudratuhu tamma likulli hadith. Arabia, ijadu llahi likulli almakhluqat, ni Allah kuumba vitu vyote vyenye kuumbwa, ni yeye pekee ndiye mwenye kuumba, na chochote kisichokuwa yeye ni makhluk, ni chenye kuumbwa. Kwa hizi ndio daraja za qadar. Mtu akiamini qadar lazima aamini daraja hizi nne za qadar. Ibn Umar radhiyallahu anhuma aliwaambia nini Qadaria? Aliwaambia watu wafahamisheni, mkikutana nao wafahamisheni, anni bari'un minhum wa hum buraa'u minni, mimi ni mwenye kuepukana na wao, mimi niko mbali mbali na wao, na wao ni wenye kuepukana na mimi, wale wapingaji wanaopinga qadar. Tafsilu maratibil qadar, upambanuzi wa daraja hizi za qadar. Ad-darajatu al-ula wama tatadhammanuhu, daraja ya kwanza hii tuliyoisoma hapa na yale yanayokusanywa na daraja hii. Fadarajatu al-ula al-imanu bi anna Allah ta'ala alimun bima al-khalqu amiluna bi'ilmihi al-qadim, bi'ilmihi al-qadim alladhi huwa mawsufun bihi azalan wa abada. Akipambanua na kusherehesha daraja hizi nne. Qala darajatu al-ula, ambayo ni ilmu Allah al-azali, ni kuamini al-imanu bi anna Allah ta'ala alimun bima al-khalqu amiluna bi'ilmihi al-qadim alladhi huwa mawsufun bihi azalan wa abada, ni kuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa vitu ambavyo al-khalqu amilun, viumbe ni wenye kufanya vitu hivyo, biilmihi alqadim, ni mjuzi kwa elimu yake ya zamani, alladhi huwa mausufun bihi, ilmu ambayo yeye Allah ni mwenye kusifiwa na ilmu hiyo, azalan wa abada, tangu zamani na milele. Al-imanu bi anna Allah ta'ala alimun bima al-khalqu amilun, ni kuamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa mambo ambayo viumbe wanayafanya. Viumbe vyote wanaoyafanya Allah anayajua, si kwamba Allah hajui. Ni kuamini hivyo kwamba kila analofanya kila mtu, kila kiumbe kinalofanya Allah analijua hilo, biilmihi alqadim, na analijua kwa elimu yake ya zamani, alladhi huwa mausufun bihi azalan wa abada, ilmu ambayo yeye Allah anasifiwa kwa ilmu hiyo azalan wa abada. Wa alima jamia ahwalihim, pia Allah anajua hali zao zote viumbe vyake, min at-ta'at wal maasi wal arzaq wal ajal, taa wanazozifanya anazijua, maasiya, riziki zao, mida yao na umri wao wanaoishi. Thumma kataba Allahu fi lawhi al-mahfudh maqadir al-khalqi, kisha Allah akaandika katika lawhi al-mahfudh makadirio ya viumbe vyake hivyo. Fa awwalu ma khalaqa Allahu al-qalam, kitu cha kwanza alichokiumba Allah ni qalam. Fa awwalu ma khalaqa Allahu al-qalam, kitu cha kwanza alichokiumba Allah ni qalam.
Qala lahu, Allah akaiambia qalam, uktub, andika. Qala ma aktubu, kalamu ikasema niandike nini? Qala uktub ma huwa kainun ila yaumil qiyama, andika mambo yatakayotokea mpaka siku ya kiyama. Fama asaba linsana lam yakun liyukhtiahu wama akhtaahu lam yakun liyusibahu, lililompata mtu halikuwa ni lenye kumkosa na lililomkosa halikuwa ni lenye kumpata. Fama asaba linsana lam yakun liyukhtiahu, lililompata mtu lam yakun liyukhtiahu, halikuwa ni lenye kumkosa, tayari limeshaandikwa limpate. Ndio maana fama asaba linsana lam yakun liyukhtiahu, lililompata mtu haliwezi kumkosa tena, kwa sababu tayari Allah ameshalikadiria na kulijua na kuliandika katika lauhil mahfudh. Wama akhtaahu lam yakun liyusibahu, na lililomkosa hakuwa ni mwenye kulipata. Jambo ambalo limemkosa mtu hawezi kulipata, sababu tayari limeandikwa jambo hilo asilipate. Jaffatil aqlamu wa tuwiyati suhufu, kalamu zimeshakauka na mabuku yameshakunjwa ya kuandika. Tayari Allah ameshakadiria kila kitu, si kwamba Allah atakadiria au anakadiria. Allah tayari kila kitu ameshakadiria. Jaffatil aqlamu wa tuwiyati suhuf, kalamu zimeshakauka zinazoandika hayo matukio na mabuku yameshakunjwa. Kama qala subhanahu wa ta'ala, alam ta'lam anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wal ardi inna dhalika fi kitab inna dhalika 'ala Allahi yasir. Hujui kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayajua yaliyo mbinguni na yaliyo katika ardhi. Inna dhalika fi kitab, yote hayo katika kitab al-lawhil mahfudh. Inna dhalika 'ala Allahi yasir, hakika hayo kwa Allah ni mepesi tu. Waqala ta'ala, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allahi yasir. Lolote litakalompata mtu msiba katika ardhi au katika nafsi zenu halikumpata isipokuwa liko katika kitabu kabla ya kuumbwa jambo hilo. Msiba huo kabla haujaumbwa tayari Allah subhanahu wa ta'ala ameshaandika jambo hilo kwamba litampata mtu. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabraha, haukupata msiba wowote katika ardhi au msiba haukupata katika nafsi zenu isipokuwa uko katika kitabu. Min qabli an nabraha, kabla ya kuumba. Inna dhalika, ay kabla ya kutokea msiba ule tayari Allah ameshauumba na kuukadiria na kuujua na kuuandika katika lauhil mahfudh. Inna dhalika ala Allah yasir, hayo kwa Allah ni mepesi. Qala wa hadha at-taqdiru at-tabi'u li'ilmihi subhanahu yakunu fi mawadhi'a jumlatan wa tafsila, makadirio haya ambayo yanafuatia ujuzi wake subhanahu wa ta'ala yanakuwa katika mahali kwa jumla na kwa kupambanuliwa. Wa hadha at-taqdiru at-tabi'u li'ilmihi subhanahu yakunu fi mawadhi'a jumlatan wa tafsila, makadirio haya yenye kufuatia ujuzi wake Allah subhanahu wa ta'ala yanakuwa katika mahali kwa jumla na kwa kupambanua. Faqad kataba fi lawhil mahfudh ma shaa, Allah ameandika katika lawhil mahfudh anayoyataka. Wa idha khalaqa jasada aljanini qabla nafkhi ruhi fihi, na anapoumba mwili wa mtoto aliye tumboni kabla ya kumtia roho, ba'atha ilayhi malakan, anaupelekea mwili huo malaika. Fayu'maru bi arba'i kalimat, anaamrishwa malaika huyo kuandika matamshi manne katika mwili wa mtoto aliye tumboni kabla hajatiwa roho. Allah anamtuma malaika Jibril na anaandika matamshi manne. Fayuqalu, anaambiwa Jibril, uktub rizqahu wa ajalahu wa amalahu wa shaqiyun am sa'id, andika riziki yake, atapata riziki gani huyu atakapoishi duniani, Wa ajalahu, na ajali yake, umri wake uandike, ataishi muda gani duniani. Wa amalahu, na amali zake pia. Yote haya, wa shaqiyun am sa'id, na kwamba huu ni mwovu au ni mwema pia anaandikwa. Kila mtoto kabla hajazaliwa na kabla ya kutiwa roho yanaandikwa mambo hayo manne kwa kila mtoto. Wa nahwa dhalika, na mfano hayo. Wa hadha alqadaru qad kana yunkiruhu ghulatu alqadariyati qadiman wa munkiruhu alyawma qalil. Asema qadari hii walikuwa wakiikana na kuikataa wale ghulat wenye kupetuka mpaka katika kadaria zamani, lakini sasa hivi wenye kuipinga qadar ni wachache. Wa munkiruhu alyawma qalil, wenye kupinga qadar katika watu sasa hivi ni wachache, lakini walikuwepo hao ghulatul qadariya wakipinga qadari hii na kuamini makadirio haya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bas naktafi bihadha alqadr, wallahu a'lam, sallallahu alaihi wa sallam ala Muhammad wa alihi wasallam.